Napafahamu kila mahali, lakini Utanzania kwanza. Lugha ya Kiswahili ni ya 10 kwa kuzungumzwa duniani na inaongoza katika Afrika, na ndio maana mnaona nchi sasa zimeanza kuitikia. South Africa wanasema Rwanda, namshukuru sana Rais Kagame rafiki yangu. Lakini sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili tunadharau Kiswahili. Wachina wako bilioni 1.3 hawazungumzi Kiswahili au Kiingereza, wanazungumza Kichina. Wajerumani wanazungumza Kijerumani, Warusi wanazungumza Kirusi. Ile ndiyo identity yao. Sisi anakuja hapa mtu saa nyingine hata Uingereza hajafika, you know, unajua. Kiswahili kina history kubwa katika nchi, na ndiyo maana baba wa taifa aiweka nchi hii akaunganisha makabila zaidi ya 121 kwa lugha hii ya Kiswahili.